Hii miogo yangu mbona hivi? Miogo yangu mimi, mtu anakuja kuiba shambani kwangu miogo yangu. Ah, hapo amenichezea, yaani amenichezea kabisa, haiwezekani. Mimi siwezi nikaa natumia nguvu zangu nalima, natumia hela nalima shamba langu, alafu mtu anakuja kuiba tu miogo yangu kiboya, yaani kirahisi rahisi kabisa unaiba miogo yangu. Serious kweli? Cheki shambani nabaki kwa kipara, ona kipara kabisa. Mimi nalima nafanya nini sasa? Ukwaju mnaiba, mapela mnaiba. Mimi lazima nikomeshe. Hili lazima nikomeshe. Mnamchezea paka. Mnamchezea kabisa. Ujiulizi mtu mwenye anaitwa paka, unakumibia miogo. Jamani. Mtu gani mwenye roho ngumu kama hivi? Hili siwezi nikalifumbia macho. Hili siwezi nikalifumbia macho kabisa. Lazima, yani lazima. Lazima kabisa. Yani hizi lazima nifanye kitu. Haiwezekani. Hivi kweli miogo yangu, cheki miogo hivi. Haki. Ah, hii sio haki kabisa.
Mambo vipi shoga yangu? Safi tu, niambie. Shwari za kwako? Nzuri tu bwana, kuja shoga. Mimi nipo.
Bora tu umekuja rafiki yangu.
Aya, unajipia gani tena mamangu?
Amna, nilikuwa tu mpweke.
Basi hutaki kunitembelea nyumbani ndugu yangu.
Si nilikwambia bi mkubwa anaumwa.
Kwanza umenikumbusha. Anaendeleaje kwanza mamangu?
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Basi vizuri, kubwa tumuombee dua tuendelee kupumua. Basi sawa shoga yangu. Hivi unajua kinachoendelea kwa mtaani kwetu?
Mimi hata hamna ninalolijua.
Mzazi wako unajifungia sana.
Sio kujifungia, si nimekwambia bi mkubwa.
Okay. Sasa siku hiyo nakwambia nimetoka zangu kwenye heka heka zangu. Nikakutana na rafiki yetu yule Samiri, si unamjua?
Samiri yule ambaye tumesoma naye?
Ehe, huyo huyo tuliosoma wote. Mmekutana naye barabarani mama. Unajua amesauliwa? Kasauliwa yupo uchi, kabakia na bukta tu. Kasauliwa afu yuko mbio. Unajua mbio?
Waliomfanyia hivyo nani?
Kuna wengine basi shoga yangu. Hao hao wagaigai.
Shoga yangu, wagaigai hawawezi kufanya hivyo.
Mimi nilijua tu shoga yangu hawezi ukaniamini. Kwani unaamini sana wagaigai?
Kwanza wagaigai hawawezi kufanya hivyo kwa sababu wagaigai alinisaidia mimi.
Alikusaidia tena?
Unakumbuka ile siku tumeachana kule chini?
Ndiyo, nakumbuka.
Ile siku alikuja rafiki yake na yule mpenzi wangu. Akaniambia rafiki yako yuko wapi na nini mpenzi wako yuko kule chini.
Rafiki yake nani?
Yule rafiki yake mpenzi wangu yule mwenye kinywele kimoja hapa.
Ah, yule kweli nishampata. Paka huyo?
Huyo huyo. Sasa huyo alivyonishusha tulivyokutana naye akaniambia kuhusu mpenzi wangu, nikawa naondoka naye. Nimeondoka naye nimefika sehemu. Kumbe nia yake hata haikuwa naitwa na mpenzi wangu. Alikuwa anataka kunibaka.
Anataka kubaki?
Ndiyo.
Ah, hiyo nayo kali. Kwa anataka kubaki wewe shemeji yake, alikuwa ajui wewe kuwa ni shemeji yake.
Anajua vizuri sana.
Shoga yangu dunia hamna.
Nashukuru Mungu ndio akatokea mgaigai akanisaidia.
Lakini sasa nikwambie shoga yangu. Mgaigai ndo kamfanyia huo unyama rafiki yetu. Nilivyotoka pale alivyonitajia wagaigai. Mama tukaondoka. Kila mtu akapita na njia yake. Nafika njiani nikakutana na mdada. Mzuri wewe mdada, unajua peace. Akanisimamisha. Samani dada. Nikamwambia poa, nikaenda nikamsikiliza. Hi. Nafika pale ananiuliza eti naulizia ndugu zangu wagaigai. Shoga yangu nilishangaa.
Huyo dada mweupe mweupe hivi?
Huyo huyo.
Kavaa buti kubwa.
Huyo huyo shoga yangu.
Makubwa ya jamani.
Kwa nini tena udugu?
Yule ni tomboy.
We, shoga yangu. Tomboy tena. Shoga yangu mpaka hapo dunia hakuna.
Ndio hivyo ndugu yangu. Alinisimamisha mimi akanitongoza.
Shoga yangu dunia sasa hivi imeisha. Yaani kama wanawake tunatongozana wenyewe kwa wenyewe. Dunia imeisha tena imeisha sana. Unajua imeisha. Kubwa ni kuwa makini. Ngoja nikuache shoga.
Haya, ngoja mimi nikusindikize.
Basi haina shida shoga yangu, mimi nakukubali wewe.
Ila ndio wewe unakuja kwetu na wewe.
Wewe inakuwaje mshikaji wangu?
Kama kawa mwanangu, vipi?
Shega. Mbona kinyonge jamaa?
Wewe acha tu mwanangu. Unajua mwanangu, mimi na kuna mazingira fulani yameingilia hapa kimeyusho mwanangu.
Sema.
Unajua na siku mbili tatu hivi hapa